Mbona unachukulia simple sana? Simple tu nimwache mke wangu. Alafu unajua wazi kwamba ile kazi nilifanya ili niwe na mke wangu, ili nimpate yeye. Sasa nimempata yeye, nimwache ili niendelee na kazi. Kweli na mimi hiyo inakuingia akilini kweli? Mtu unayempenda kabisa kutoka moyoni uachane naye kwa sababu ya kazi.
Nisikize kwa makini. Dili lile lishaisha. Lakini Irene kumbuka ana madili mengi tu. Na sisi mwenyewe mjini kutafuta pesa.
Makuberi, mimi niliamini utanishauri kitu kizuri sana. Lakini kwa huu ushauri wako, acha nikaufikirie mara mbili.
Jumbe.
Kwa heri.
Jumbe.
Mume wangu vipi?
Unanifuatilia
Hamna. Sasa nimeona nyumbani unaondoka unajibaiba, unaondoka kiwiziwizi kwa sababu gani sasa? Kwanza unaenda wapi?
hivi? Unataka kujua mumeo ni mtu wa aina gani?
Mimi nataka nijue tu unaenda wapi? Kwa nini nyumbani unaondoka unajibaiba kwa sababu gani mume wangu?
Ni vyema ungelitambua hilo kwa mumeo anaenda kazini. Usingenyanyua miguu yako. Usitake kujua mumeo ni mtu wa rangi gani. Sawa? Kuwa makini. Kuwa nyumbani.
Makini.
Ah, pole sana.
Umechelewa.
Ni kweli najua, lakini sasa natumia muda mwingi sana kutafuta location ya kukutana mimi na wewe dokta wangu.
Yaani umechelewesha afu nilitaka kuingia kazini. Shift yangu ile.
Ah, pole sana. Na pia vipi maendeleo ya huko?
Sijui nikwambiaje, sitaki kukatisha tamaa na sitaki nikupe moyo. Kiukweli mgonjwa hali yake hairidhishi. Yaani hairidhishi. Lakini pia usivunjike moyo. Mimi kama daktari umeniamini, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, atakuwa sawa. Atakuwa sawa, litaisha. Ila na wewe ufanye dua, atakuwa sawa.
Mimi nitakushukuru sana.
Atakuwa sawa.
Nitakushukuru sana kwa sababu napitia mengi mazito. Napitia makubwa mno. Na kubwa tu ambalo naliomba kwako siku zote kwamba usichoke kuitunza siri hii.
Naitunza na ndio maana mpaka nimekubali kuja huku. Nimetoka nje ya kazi, nipo nje ya kazi unajua. Ndio kuliongelea huko, sijaliongelea ofisini kwa sababu najua uliniomba iwe siri. Kwa hiyo itabaki kuwa siri, usijali. Lakini ndio hivyo, mgonjwa hali yake sio nzuri. Lakini usijali, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Atakuwa sawa, usijali.
Nakuamini sana dokta wangu, nakuamini sana sana sana. Na naomba pia ujitoe kwa sababu langu mimi ndio lako wewe. Naomba ujitoe. Fanya kila kitu kwa sababu naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakaa tu sawa.
Basi sawa, mimi naomba niende, maana nimechelewa.
Haina shida.
Haya, poa.
Okay.
Usali sana.
Haina shida.
Jali.
Sasa.
Yes, hello.
Za saizi.
Naongea na mke wake Jumbe.
Ndo mimi mke wa Juma.
Nina taarifa kuhusu mume wako. Ya.